Mimi naitwa Okoka Jailo Mgavilenzi, ni meneja wa utekelezaji sheria na kushughulikia malalamiko katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Leo tumekuja kwenye ukumbi huu kukutana na madalali wa bima ambao ni washauri wa bima na wamekuja kama chama, kwa maana ya Chama cha Madalali Tanzania, kwa maana ya TIBA, na lengo kuu la kuja hapa ilikuwa ni maelekezo ya kamishna wa bima Dr. Saqware kwa ajili ya kuja kutoa elimu, lakini pia kuweza kusikiliza yale ambayo madalali wa bima wanayokutana nayo katika utendaji wao wa kazi kwenye soko la bima. Lakini pia na sisi ilikuwa ni kuja kuwaeleza mambo kadhaa yanayohusu sheria ili kusudi waweze kutekeleza wajibu wao kwa kufuata sheria na miongozo, lakini pia kanuni zinazosimamia biashara ya bima. Kwa hiyo tumesikiliza mengi kutoka kwa madalali wa bima, ikiwa ni pamoja na baadhi ya changamoto, lakini pia na mafanikio ambayo wameyaeleza ambayo yamekuwa yakichangiwa na usimamizi unaofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima. Lakini changamoto ambazo wamezieleza ni zinazohusiana na maeneo ya masuala ya mitaji, lakini maeneo yanayohusiana na wao kuweza kuweka kitu tunaita ni FDR, kwa maana ya pesa wanazoziweka kwenye benki ili kusudi ziweze kutumika katika masuala yanayoweza kujitokeza kukawa na vitu ambavyo vinaitwa ni liabilities. Lakini pia wametueleza masuala ambayo wanakutana nayo katika kushirikiana na wadau wengine kwenye soko la bima, kwa mfano wale watoa huduma za bima kwa njia za mtandao, lakini pia uwepo wa benki bima, lakini pia na kampuni za bima, lakini pia na wao wenyewe kwa wenyewe, kwamba swala hilo limekuwa na sura mpya kwenye ushindani katika utoaji wa huduma za bima. Lakini pia pamoja na kuwa na sura hiyo mpya, wanashukuru kwamba uwepo wa watoa huduma wengi kwenye soko umeongeza ufanisi wa huduma zinazotolewa. Na kwa upande wa mamlaka pia tumewaeleza sana umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanafanya biashara wakiwa wamesajiliwa, na kama ni wale waliosajiliwa tangu siku za nyuma, basi wahakikishe wanahuisha usajili wao ili wapate uhalali wa kuendelea kufanya biashara za bima. Lakini pia tumewaeleza umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanatekeleza sheria, wanafuata miongozo inayotolewa na mamlaka, lakini pia wanazingatia kanuni za bima. Kwa kufanya hivyo, tumewaambia wazi kwamba imani ya wananchi kwenye huduma zinazotolewa na soko la bima Tanzania itaongezeka, lakini pia ufanisi wa kushughulikia madai utaongezeka, na kwa sababu wao ni watu muhimu wanaowakilisha wadai na wateja wa bima katika shughuli zote wanazozifanya. Kwa hiyo wakiwa kama ni wataalamu, tumewaambia wana nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunapunguza malalamiko kwenye soko la bima, kwa maana ya watu watapata huduma zilizofanisi na zilizo halali. Na kwa hiyo tumewataka sana wahakikishe kwamba kila siku wanaongeza ufanisi, wanapata mafunzo kama haya ambayo tumeyatoa leo, ili kusudi tuzidi kuwa na soko lililo salama, lenye ushindani, lenye weledi, lakini pia lililohimilivu. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, mamlaka imewashukuru pia na kuwataka waendelee kushirikiana nasi kwenye majukwaa mengine ya namna hii. Lakini pia tumejaribu kugusia masuala ya uwepo wa sheria mpya iliyotoka mwaka 2023, sheria ya bima ya afya kwa wote na kanuni zake za mwaka 2024. Na kwa hiyo tumewaeleza kwamba ni wakati ambao wanapaswa kuhakikisha wanashiriki kikamilifu. Ambazo zinatolewa nchini kwa sasa zinasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, na kwa hiyo wito wetu ni kwamba mwananchi yeyote, mteja yeyote anayekuwa amepatwa na tatizo la aina yoyote kwenye soko la bima, basi asiendelee kuhangaika wala asilalamike. Anachopaswa kufanya ni kufika kwenye ofisi za Mamlaka ya Usimamizi wa Bima. Sisi tutamsikiliza na kuchukua hatua stahiki dhidi ya mtoa huduma ambaye tumemsajili. Na ninalisema hili kwa sababu wale wote wanaotoa huduma za bima nchini wamesajiliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, na kwa hiyo mamlaka ndio yenye wasaa wa kusimamia kuhakikisha shughuli zao hizo wanazifanya kwa mujibu wa usajili waliopewa. Lakini pia kwa wanaokiuka, kama tulivyosema, sisi idara ya sheria, kurugenzi ya sheria inahusika na utekelezaji sheria na kusimamia malalamiko, basi wawasilishe malalamiko yao hayo kwenye Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, na sisi tunawahakikishia kwamba tutayashughulikia kwa wakati, kwa ufanisi na haki zao zote zitapatikana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Labda hao wa mitandaoni wanao ofisi yenu na wanausajili wako kwa.
Hao wanaotoa huduma kwa njia za mtandao tumewasajili, kwa sababu mwaka 2022 tulitoa mwongozo kwa watoa huduma za bima kidijitali. Kwa hiyo wale tumewasajili na huduma wanazozitoa ni huduma halali, zimesajiliwa. Kwa kama kuna changamoto yoyote inajitokeza kutoka kwa hao, basi iwasilishwe Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, sisi tutaifanyia kazi kuhakikisha inatatuliwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa usajili tulioutoa kwa hao watoa huduma ambao tunawasema wanatoa huduma za bima kwa njia ya kidijitali. Kwa hiyo wanatoa huduma halali na sisi tunatambua hilo.
Okoth Olo ni rais wa chama cha washauri bima Tanzania au TIBA, that is Tanzania Insurance Brokers Association. Siku ya leo imekuwa siku ya pekee sana kwetu brokers hapa Tanzania kwa sababu tumekuja kubadilishana mawazo na kujulishana mambo ambayo yanaendelea sokoni. Tumepewa pia nafasi ya kuanisha changamoto ambazo tunazipitia, that is challenges, na tumekuwa na mjadala mzuri na makubaliano. Kwa hiyo natamani haya tuliyoyazungumza yasaidie katika kuendeleza soko letu la bima. Tumeongea mambo mengi, lakini pia tumejikumbusha kwanza, TIRA wametukumbusha kuhusu ORS, Online Registration System, ambao mwezi huu wa 10 tunaanza mchakato wa kuisha taarifa zetu na kufanya renewal ya leseni. Alafu pia tumejikumbusha kuhusu Financial Intelligence Unit, mambo ya money laundering, utakatishaji wa fedha, na brokers wamefurahi na tutawajibika kwa yale ambayo tumekubaliana. Lakini pia sisi kama TIBA tumekuwa na changamoto zetu ambazo zimekuwa zikisemwa, zikiandikiwa mamlaka, lakini kwa kupitia kurugenzi ya sheria nadhani yatachukuliwa kwa uzito wake na yatafanyiwa kazi. Lengo kubwa ni kufanya soko liwe imara na soko wezeshi kwa kila yule ambaye anashughulika na swala la bima. Basi nawashukuru TIRA kwa pamoja na brokers wote kwa kujumuika pamoja, na isiwe mwanzo bali iwe endelevu kwa ajili ya soko letu. Asanteni sana.
Labda changamoto gani ambayo mmeifikisha kwa leo na mmeelezea ambayo imekuwa tatizo kwa muda mrefu na labda ufumbuzi wake mmepata au mmeambiwaje?
Changamoto kubwa ambayo tumefikisha hapa, kwanza ni masuala ya sheria. Mfano, kuna players wengi ambao wamekuja sokoni na mojawapo ni kuhusu data protection. Nashukuru kuna sheria imekuja na hii itaangaliwa kwa umakini zaidi, maana unajikuta kwamba mtu anapigiwa simu au anapata SMS kwamba gari yako inakuwa renewed, lakini hizi taarifa amepata wapi? Kwa hiyo tuangalie hii kwa umakini na kurugenzi imechukua hii, wataifanyia kazi. Lakini jambo la pili ni kwamba watu wanalazimishwa kununua bima. Mfano, unachukua mkopo, mfano benki, alafu unaambiwa ili uchukue mkopo lazima sisi ndio tukukatie bima. Kwa hiyo hii inaitwa tied selling ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sokoni na tume isema kwa sauti kuu, na nadhani kurugenzi wamechukua na wataendelea kufanyia kazi. Lakini jambo jingine ni kwamba kuna udanganyifu mwingi ambao unaendelea, na hizi pia ni changamoto ambazo tumeona na zinaendelea kutendeka, lakini nadhani kwa kukutana leo tutazitatua.
Udanganyifu gani hapa?
Udanganyifu upo, mfano unakuta mtu anataka kukata bima alafu anaenda kwa insurance, anamwambia wewe ukija moja kwa moja kwangu gharama itapungua. Huo ni udanganyifu, gharama iko pale pale. Kama rate ni 3%, 4%, 5%, kupitia kwa broker haiongezi gharama. Huo ni udanganyifu. Kwa hiyo wateja wasidanganywe. Ukipitia kwa broker unaweza ukapata faida kubwa, maana yule ni mshauri, anaelewa ni bima ipi ambayo iko vizuri katika policy ipi. Kwa hiyo huo udanganyifu upo, lakini sio kwa wateja moja moja tu. Hata wengine wanadiriki kusema oh, hii biashara hatutaki tutumie broker. Hapana, unapogoma au unapoacha kutumia broker ni kwamba unapoteza nafasi yako ya kushauriwa. Kwa hiyo dhana ya kwamba gharama itaongezeka sababu unatumia broker sio kweli. Huo ndio udanganyifu mkubwa ambao tulikuwa tunataka watu wajue.
Naitwa Doris Kiondo, ni Director of Planning and Business katika kampuni yetu ya Patria Insurance Brokers. Ya kitu ambacho tumejifunza siku ya leo actually ni kwa especially tuambie ndugu zetu wa Tanzania, sisi kama brokers, watu wamekuwa na ile mtazamo wa kusema kwamba brokers kuna namna wanapata faida au kuna namna kwamba tunachukua pesa au tunafanyaje, lakini no, sisi kama sisi brokers tunakuadvise mteja kwamba kwa kitu ambacho unataka kuchukulia insurance, kitu gani ambacho like insurance gani ambayo itakufaa wewe kwenda kukata insurance yako. So it doesn't mean kwamba kiasi cha pesa ambacho unakitoa kinaishia kwa broker peke yake, kwa broker, kitu ambacho sio kweli. Na pili, katika upande wa especially motor insurance, ningependa kuadvise Watanzania wenzangu, we shouldn't only base on third party, yeah? On third party, kwa sababu huwezi jua kama leo hujapata, you never know kesho. So tuna advise tuweze kukata comprehensive, yeah? Kwa sababu hiyo inakucover wewe pamoja na either kitu ulichogonga au mtu uliyemgonga, so it covers you, it covers everything, yeah? So only to third party kujua kwamba mimi siwezi kupata ajali au sijapata mwaka huu, itakusaidia kwa sababu hata kiasi ambacho unalipa kwa ajili ya insurance ni kidogo kulingana na gharama ambayo utakayolipia kama endapo hujakata insurance. Yeah.